Muimbaji nguli wa nchini Guinea, Mory Kante, amefariki dunia Ijumaa hii baada ya kulazwa katika hospitali katika mji mkuu Conakry, familia yake imesema. Alikuwa na umri wa miaka 70. Guinea na dunia nzima imepoteza mtu muhimu. Mwanaye wa kiume Bala Kante aliliambia shirika la habari la The Associated Press Ijumaa hii. Bala amesema baba yake alikuwa hajisikii vizuri kwa muda mrefu na alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa sugu ambao alikuwa akienda kutibiwa Ufaransa mara kwa mara, lakini siku za hivi karibuni haikuwa rahisi kwenda kutokana na janga la virusi vya korona. Kante anajulikana zaidi kwa wimbo wake Yeke Yeke uliowahi kutamba Afrika na kuwa wimbo namba 1 katika nchi kadhaa za Ulaya mwaka 1988. Pamoja na kuwa mwimbaji, Kante alikuwa mashuhuri kwa kucheza gitaa, kora na balafon. Pamoja na mwimbaji wa Mali Salif Keita, nyimbo za Kante zilikuwa miongoni mwa nyimbo za kwanza kwanza kutoka Afrika Magharibi kupata mafanikio sehemu zingine duniani. Enzi za ujana wake, Kante aliishi zaidi nchini Mali, ambako miaka ya 70 aliungana na bendi iitwayo Rail Band ambayo Keita alikuwa memba pia, kabla ya Mory Kante kujiondoa miaka 80 na kuanza kuimba mwenyewe. Wimbo wake Yeke Yeke ndio uliompa umaarufu, na album ambayo wimbo huu ulikuwemo, Akwaba Beach, ilikuja kuwa moja ya album zilizouza zaidi katika historia ya nchi za chini ya jangwa la Sahara. Ijumaa hii Rais wa Guinea Alpha Conde alitweet kwa kusema utamaduni wa Afrika unaomboleza. Naye mwimbaji nguli wa nchini Senegal Youssou N'Dour ameeleza pia kuumizwa na kifo cha Mory Kante.